Mheshimiwa Spika, ninakuja katika hoja niliyokuwa nayo mbele yetu. Mimi ni mdau kwanza, mimi ni balozi wa utalii, balozi wa maliasili, lakini mimi ni mama mjusi, mimi ni balozi wa Selous, nimesimamia Selous kwa muda mrefu, lakini vile vile ni mama tembo. Haya yote haya nitaondoka katika bunge hili nikiwa na majina hayo matatu na yawepo katika rekodi. Kulikuwa na mama mjusi, mama tembo, mama Selous, ni mimi Riziki Said Lulida. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, mimi ni mwanaharakati wa mjusi toka mwaka 2005, ni mwanaharakati wa mjusi nikiwa na mwenzangu mgombea mwenzangu Mama Mikidadi, tulikuwa nasimama tunaitwa Mama Mjusi. Na mjusi ule mwaka 20 nimeongea humu bungeni kwa miaka 20, lakini hakuna kinachoendelea. Kila anayekuja ananipa taarifa ambazo hazina matumaini. Lakini nikupe taarifa Mheshimiwa Spika, mjusi huyo ambaye yuko Ujerumani anafanyiwa biashara na pesa zinazopatikana Tanzania hatupati revenue ya aina yoyote. Je, kwa faida ya nani? Kwa nini hatuonyeshi uzalendo wa kuhakikisha mapato yale yanafaidika kwa serikali kuu, yanafaidika kwa halmashauri ya Lindi, lakini na pale ilipotoka jusi hata shule hatujapata mpaka leo. Inasikitisha sana. Ninaondoka katika bunge nikiwa na masikitiko kuwa masuala ya mjusi na faida ya mjusi haikupatikana mpaka leo. Kila anayekwenda inakuwa kama ngoma, anayechezwa ngoma akirudi hakuna jibu linalopatikana. Mheshimiwa Spika, na imani kwa hili utalisimamia ukishirikiana na Wizara ya Maliasili, ukishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Waziri wa Fedha. Hii ni fedha tunaitaka Tanzania tuifanyie kazi. Kujiachia hela unatumika na Wajerumani, sisi tunapata nini kule kwetu? Wale wazee ambao wamechukua jusi kutoka Tendaguru mpaka ilikuwa na tani 225, wamelitoa Tendaguru mpaka baharini kilomita 120, wengine wamekufa, hatukupata faida yoyote. Lakini wenzetu Namibia walidai mapato ya mafuvu wamepata karibu trilioni 4. Sisi tunafanya nini hapa? Tufike mahali kwa sisi tusiwe eneo la kuonewa. Tunataka pesa za mjusi ziingie hapa. Nataka nikitoka hapa Mwenyezi Mungu ajalie mpaka mwezi wa 6 revenue collection inayofanyika Jerumani itengenezewe sheria kabisa ili iweze kusaidia wana vijiji wa pale, hata watoto wa pale wapate shule. Hakuna shule, hakuna maji, hakuna chochote kinachoendelea kwa wao zaidi ya kufaidika na mjusi. Sina mengi ya kusema, haya machache ya mjusi. Wewe mimi unanijua, nilikuwa mwanaharakati, niliwaita wabunge huko ndani tukawa wanaharakati wa mjusi. Mwenye makamu, katibu wangu akiwa Omar Kigua, mweka hazina wangu akiwa Ruben. Lakini je, kwa nini mnatuacha hivi hivi hatusimamii mjusi wetu? Huyu mjusi anatoka Lindi, mimi natambua anatoka Lindi, na katika kutoka Lindi tunahitaji Lindi yenye mabadiliko ya utalii ionekane, isiwe Lindi ambayo inaonekana mjusi yuko Ujerumani anafaidi Mjerumani, nenda pale shule hamna. Ninatamani angalau Mheshimiwa Spika, tuende Tendaguru, kaione Tendaguru imevamiwa na wafugaji, miti yote ambayo ilikuwa iko pale ya mizuri kama mipingo inaisha, lakini matokeo yake kama tungesimamia haya, mimi ni champion. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki na unga mkono hoja. Asante.